Wa Malawi kwa maelfu yao leo wamepata fursa ya kumwaga aliyekuwa makamu wa rais Saulos Chilima. Makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isidor Mpango aliwakilisha Tanzania katika msiba huo ambao umeitikisa Malawi. Chilima alikuwa akitazamwa kama mwanasiasa ambaye baadaye angekuja kuwa rais wa taifa hilo. Rais Lazarus Chakwera ameitangaza kesho kuwa siku ya mapumziko, wakati Chilima hatimaye akienda kupumzishwa katika makazi yake ya milele katika kijiji alichozaliwa umbali wa takriban kilomita 180 kutoka uwanja wa Bingu alikoagwa leo. Wa Malawi bado wanatafuta majibu ya nini hasa kilichotokea na kusababisha ajali ya ndege iliyopoteza maisha ya kiongozi wao mpendwa. Lakini kwa wakati huu kilicho na uhakika ni kwamba mwili wa kipenzi chao Saulos Chilima sasa unakwenda kulala walipolala babu, baba na bibi zake. Amesafiri katika safari ambayo wanadamu wote siku moja watasafiri. Ezekiel Kamwaga, Azam News.